Nyie ni wasome. Young Africans ndiyo club kwanza yenye mikataba mikubwa kuliko yote. Manake thamani ya kibiashara sisi ni namba moja. Tukija kwenye sponsorship overall hakuna mtu anatusogelea. Maana yake kuna thamani ya kibiashara. Hilo la kwanza. When it comes to asset, sisi tuna asset, tuna jengo pale Jangwani, si ndivyo? Kuna watu wengine wanaweza kuwa na jengo maeneo yale yale ya Kariakoo. Toa hiyo, tunaifuta. Sisi tuna jengo jingine au ardhi nyingine iko mtaa wa Mafia Kariakoo. Tafutieni club nyingine yenye properties mbili Kariakoo. Hakuna. La tatu, sisi tuna ardhi iliyokuwa eneo la Jangwani. Ardhi hii ina square mita 37,500. Naamini hapa kuna watu wa valuation hapa. Nipeni rate ya square mita moja ya Kariakoo na Jangwani. Sisi pia tuna land iko Kigamboni. Sawa? Ambayo hiyo unaweza ukaitumia pia kama sehemu ya training facility. Assume wao wameidevelop hardly 3 billion. Toa katika 56 billion. Inabakia 53. Kuna mtu mwenye thamani kama hiyo kwenye taasisi, mwenye taasisi ya mpira kama Young Africans? Hakuna. Kwa hiyo tunaposema hii ni club namba moja kwenye utajiri, tunamaanisha na all the resources tulizokuwa nazo.